Mungu sana kwa ajili ya neema yake, namshukuru kwa ajili ya matendo yake ambayo Mungu ametenda katikati ya maisha yangu. Liko jambo ambalo nataka tujiulize na tuwe na maswali na uwe na maswali kama nilikuwa nao mimi kichwani mwangu. Liko jambo ambalo mimi najiuliza kwa maisha ya sasa ambayo watu wanaishi. Maana kuna watu wanaishi maisha ambayo hayana hata namna ya kusema kwamba mtu anamjua Mungu au anampenda Mungu. Hayana hata namna, hayana hata uelekeo. Ndio maana nimesema kwamba mimi nimekuwa na jambo najikaa chini najiuliza na kuwa na maswali mengi. Inawezekana nao ukawa unajiuliza kama mimi ninavyojiuliza. Aina ya maisha ambayo watu wa sasa wanavyoishi, wanaosema wameokoka, wanamwamini Mungu, wanampenda Yesu. Yaani unakuta ni maisha tu fulani ambayo mtu anaishi, hayana uelekeo, hayana kichwa, hayana miguu. Lakini unakuta huyo kuna mhubiri amesimama mahali anasema anampongeza juu ya huyo muumini aliye naye kanisani, eti kwa sababu tu anapeleka vitu kanisani au anatoa vitu kanisani au anasapoti vitu kanisani, ila anapongezwa. Hapongezwi kwa sababu kuna vitu anafanya kwenye jamii au kuna vitu anafanya katikati ya watu au kuna vitu anavyofanya kwa watu mpaka wao wapate kumpa sifa hizo zinazotakiwa kupewa sifa. Sikiliza nikwambie jambo moja. Aina ya maisha yote ambayo mtu atakayoishi, aina ya matendo yote ambayo mtu atakayoishi, hayo ndiyo ambayo mtu yatamfanya yatolewe hesabu katika maisha au nyakati zote atakazoishi hapa duniani. Kwa sababu wewe jua tu jambo moja kwamba mtu hasifii kwa sababu anafanya jambo baya. Mtu anasifiwa kwa sababu anafanya jambo jema. Na ukifanya jambo jema, wewe jua utapata kibali. Ila ukifanya jambo baya hutopata kibali, maana yake utakuwa na sifa baya. Sasa sikia nikwambie, niongee na wewe mchungaji, mtume, nabii, kiongozi unayeongoza watu kanisani, ni mhubiri, unaaminika ni mhubiri mkubwa, unaaminika kwamba wewe ni mhubiri ambayo una level kubwa. Maana sasa hivi wanajifanya wana siku hizi, yani mimi sio level ya, au mimi hao sio wa level yangu mimi level yangu ni watu wa juu. Sikiliza nikwambie, uwezo na ufahamu ambao mtu unaweza kuufanya. Cha kwanza tutambue, cha kwanza ukitaka kuwa kiongozi unaweza kuongoza watu. Kwanza uwe na uwezo wa kuiongoza kwanza roho yako. Kama roho yako unaweza ukaiongoza ikafanya sawa sawa, ikatenda sawa sawa, ikafikiri sawa sawa, ikaanza kuwa na maamuzi sawa katikati ya jamii au mahali popote, wewe jua kwamba una uwezo kwa kiongozi. Kiongozi ni kuwa na uwezo wa kuichunga kwanza roho yake. Kama una uwezo wa kuichunga roho yako, wewe unastahili kuwa kiongozi. Lakini kama huna uwezo wa kuichunga roho yako, bado hujawa kiongozi na huna sifa ya kumuongoza mtu yoyote. Yaani huna sifa ya kuweza kumuongoza mtu yoyote. Huna sifa. Wewe niamini, huna nini? Huna sifa. Huna sifa kwa sababu kuwa mchungaji, kuwa nabii, kuwa mtume, kuwa mwalimu, kuwa mwinjilisti, kazi yako ni moja tu, kusimama mahali, kukemea ubaya, kumwambia mtu ubaya, kosa lake analolifanya. Kama huna uwezo wa kumwambia mtu kosa lake, wewe jua bado hujawa na namna ya kuwa kiongozi, kwa sababu hakuna maisha ambayo utaishi kwa kumwogopa mtu, kwa sababu analeta vitu kanisani, anakusupport kwenye mambo yako fulani, anakupa vitu fulani, lakini huna uwezo wa kumwambia kosa lake. Halafu wewe unasema wewe ni kiongozi. My dear, wewe sio kiongozi. Uongozi ni kutiisha watu, ni kuwatiisha watu wakubali kwenda sawa sawa na vile unavyokuwa unawaelekeza. Na uwezi kawaelekeza kama maisha yako yenyewe mwenyewe hayana uelekeo. Lazima kwanza ujue uelekeo wako unaelekea wapi. Kama una uwezo wa kuelekea hivi, huwezi kumnyosha mtu wakati wewe mwenyewe unakuona kona nyingi, umepinda pinda sana. Yaani umepinda pinda sana, huna uwezo wa kumuelekeza mtu. Tusome kwanza Yeremia. Yeremia hapa. Yeremia, ndio maana nakwambia kwa mhubiri ni kusimama na kukemea ubaya. Kama huwezi kukemea ubaya, bado hujawa mhubiri na wala hujawa mchungaji. Yaani kazi ya uchungaji, kwa mwinjilisti, kwa mtume, kwa nabii, kazi yake ni moja tu, kumwambia mtu kosa lake anapoingia mahali popote pa ibada, iwe ni kanisani, anahitaji kusikia kosa lake. Umwambie kosa lake. Kosa lake lazima hakikishe unaongea makosa ya watu. Sio unasubiri tu kwenda kwenye viwanja vya mikutano kule ndio unahubiri, lakini ukija kanisani, lazima tutumie karama ya ualimu, maana kazi ya ualimu ni kufundisha. Kule kwa tunatumia karama ya uinjilisti. My dear, kazi ni moja tu. Yaani kazi yako ni moja tu, kusimama mahali popote, uwe nje ya viwanja unasema unahubiri injili, uwe kanisani, neno lako ni moja, kutangaza habari njema juu ya mtu huyo unayemuona. Yeremia 7 mstari wa kwanza. Nitasoma. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikieni, sikieni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana, ili kumwabudu Bwana. Bwana Wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndilo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki hata ya mtu na jirani yake, kama hamumwonei mgeni wala yatima wala mjane, wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapo, wala hamkufuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. Yesu asifiwe. Neno la Mungu likamwijia Yeremia na kusimama, anasema simama katika lango la hekalu, simama katika lango la hekalu, mwambie kila mtu atakayeingia malango haya kosa lake. Awe ni mwizi, mwambie kosa lake, acha wizi. Awe ni mtekaji, mwambie acha utekaji. Awe ni mdhulumaji, mwambie acha udhulumaji. Awe ni kahaba, mwambie acha uzinzi. Awe ni tapeli, mwambie acha utapeli. Awe ni mwongo, acha uongo. Awe ni kahaba, mwambie acha ukahaba. Ndiyo kazi ya mhubiri. Mhubiri ni kuhubiri makosa, iwe ni mahali popote utakaposimama, lazima utangaze. Yeremia alikuwa anazungumza kwa habari ya wapi? Anasema nyie mnaoingia katika malango haya kumwabudu nani? Ya kumwabudu Mungu, lisikieni neno la Bwana. Kwa sababu lazima usikie kwamba neno la Bwana ni kumwambia mtu kosa lake, ni kumwambia mtu kosa lake. Na kama huna uwezo wa kumwambia mtu kosa lake, bado hujastahili kuwa mchungaji. Yaani wewe ni sawa na watu ambao wanakuwa tu wanatafuta chochote. Yaani wewe unakuwa unatafuta chochote, lakini kama unajua kwamba njia pekee ya kuweza kumsaidia mtu ni kumwambia ubaya wake. Ndio maana unakuta mara nyingi hivyo mnavyokuwa ndio vishirika vyenu hivyo mnavyoviongoza vimejaa roho mbaya, ni mikatili, ni miuaji, ni mitekaji, inasimama mahali popote kumfanyia mtu mwingine kitu kibaya, inawakanyaga watu, na bado unakuta ni makusudi tu, ni mabaya ya kuwafanyia watu. Yeye unakuta tu liko mahali ni kampeni, ili mradi nimfanyie mtu kibaya. Ndio unakuta tumekaa ofisini ni mijizi. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya hivi vinavyoitwa ajira, ametafuta ajira serikalini, jua tu ametafuta ajira kwenda kuiba. Cha kwanza tunachokipambania aibe, ajenge nyumba, awe na ufahari, awe na gari, aanze kusifiwa katika vile. Lakini jua ni mwizi kabisa, ni mwizi ndani ya ofisi anayoifanyia kazi, ni tapeli, amezulumu pale, ameiba pale, amenyang'anya watu mishahara yao, amewapunja watu mishahara yao, lakini yeye anajinufaisha katika hicho anachojua kwamba ndiko kupokea baraka za Mungu. Yaani anapokea baraka za Mungu kwa kuwadhulumu watu, kuwaibia watu. Sikia my dear. Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali 28:23 anasema amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye rafiki yake, amkemeaye mwenzake, hatimaye atapata kibali, atapata kibali kuliko yule ajipendekezaye kwa ulimi wake. Njia pekee ambayo utamsaidia mtu ni kumwambia mtu kosa lake. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Isaya 58:1 anasema piga kelele wala usiache. Kazi ya mtu ni kuongea. Usiache kuongea, usiache kuongea. Wewe mwambie mtu kosa lake, mwambie mtu ubaya wake, mwambie matatizo anayokutana nayo, changamoto anazokutana nazo, kwa sababu changamoto kubwa za hao washirika wenu, changamoto kubwa za kiumbe akiwa mwanadamu, changamoto kubwa ni kufanya ubaya. Ni kufanya ubaya. My dear, mimi lengo kubwa, acha kujinufaisha kupitia migongo yao, kupata chochote kupitia wao. Mimi nikwambie tu, zungumza, mwambie mtu ukweli kosa lake, mwambie mtu ubaya wake, aliye mbaya na aache njia zake. Hilo ndio neno la Mungu. Itakusaidia nini? Utaupata ulimwengu wote, upate hasara nafsi yako. Itakusaidia nini? 10,000, 20,000, kinachoitwa fungu la 10, mtu ameiba anakuletea. Alafu unasema Mungu azidi kuwabariki. Watu sasa hivi wameanza kuelewa, wanajitoa. My dear, maraya, makahaba na wezi ndio wanaoongoza kujitoa sana makanisani. Ndio maana Yesu alisema kwamba nahitaji rehema wala sio nini? Sio sadaka. Kwa sababu rehema tu mtu aweze kufanya, kwa sababu ukisha kuwa na rehema, maana yake jua unaanza kufanya sawa sawa, unaanza kutenda sawa sawa, unaanza kufikiri sawa sawa, unaanza kuwafanyia watu wengine vizuri, unaanza kuwatendea watu wengine vizuri. Jambo lile usilopenda kutendewa hautoweza kuwafanyia wengine, kwa sababu ndani yako imejaa rehema na neema ya Mungu, na mkono wa Mungu unakuwa uko juu yako. Mimi niseme Mungu akusaidie. Mungu akusaidie, akupe kufikiri sawa sawa, na akupe kuwaza sawa sawa. Na akupe kutenda sawa sawa, na akupe roho ya kukemea, moyo wa kukemea. Moyo wa kukemea ni ule ambao hauna hila. Yaani mtu anapoona anamkemea mtu, ndani yake anamkemea akiwa hana hila. Lakini unakuta nikisema hapa nikikemea hapa, hapa nikikemea huyu anaweza kukimbia huyu. Huyu anaweza Kama na huyu ndiye aliyenona, ndio anasema ng'ombe aliyenona huyu anatoa maziwa. My dear, anatoa maziwa au anatoa makapi? Hayo sio maziwa, hayo makapi. Kuna siku utatapika, mimi nakuhakikishia, utatapika kwa sababu umeshindwa kumsaidia. Msaidie kuliko kusema kwamba hawa ni ng'ombe walionona na wakamua. My dear, wewe huwezi kukamua kuzidi neno la Mungu. Neno la Mungu ndio njia. Neno la Mungu ndio linaloweza kumuongoza mtu na kumsaidia mtu. Mungu akusaidie sana. Na Mungu akutakie na kutakia neema na baraka nyingi katika maisha yako. Na Mungu akupe kufikiri haya, na Mungu akupe kuwaza haya, na Mungu akupe kutenda sawa sawa. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.